J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tukiangazia mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans, ambapo leo mpangaji Young Africans amemnyuka, amemchabanga KMC ambaye ni mwenye nyumba goli 6-1 katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulianza majira ya 10 na dakika 15 za jioni kwa saa za Tanzania, saa za Afrika ya Mashariki. Ushindi huu wa goli 6-1 unaifanya Young Africans kurejea kileleni na inakuwa na alama 49 ikiwashusha watani zao Simba Sports Club ambao siku ya kesho walitakiwa kuwa na mchezo, lakini tunaona baada ya Dodoma Jiji kupata yale matatizo ya ajali, sasa mchezo huu umeahirishwa na Simba Sports Club watausubiri mchezo dhidi ya Namungo ambapo watakuwa kule ugenini mkoani Lindi kule Ruangwa. Sasa Young Africans leo tunaona hat-trick ya pili, rekodi yao wanaitengeneza wenyewe katika hat-trick ya kwanza ambapo alishinda Prince Mpumelelo Dube. Hii ni hat-trick ya pili ambapo tunashuhudia akishinda Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo rekodi wanaitengeneza wenyewe msimu huu na wanaivunja wenyewe. Lakini bao safi kabisa la Prince Mpumelelo Dube, tunashuhudia Maxi Mpia Nzengeli na Israel Mwenda wakiendelea kuifurahisha Young Africans. Sasa kikubwa, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameandika kile ambacho anakiona kuhusu Prince Mpumelelo Dube, akiendelea kuwasihi wananchi waendelee kumpa sapoti kubwa Prince Mpumelelo Dube, akidai kwamba kuna vita kubwa sana inaendelea nje ya uwanja kwa ajili ya kumnyima confidence mchezaji huyo ili asifanye vizuri kwenye msimu huu. Sasa Ali Kamwe andiko lake ameandika haya yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Ali Kamwe andiko lake linaanza kusema kwamba Prince Dube leo kaweka goli moja, katoa asisti 3, kasababisha penalty moja. Takwimu zake mpaka sasa kwenye ligi kuu amefunga goli 8, katoa asisti 7, jumla amehusika kwenye magoli 15 yaliyofungwa na Yanga msimu huu. Narudia tena kuwaomba wananchi, tunaye striker bora Afrika Mashariki na Kati kwenye kikosi. Kitu pekee anachohitaji ni confidence tu. Wapinzani wetu wanajua ubora wake, wanafanya kila hila kuhakikisha wanatuma watu hadi kumwandika vibaya ili kushusha confidence yake. Dube anatuhitaji sisi kupambana vita yake nje ya uwanja ili na yeye tupambanie furaha yetu kiwanjani. Mwana mfalme akimvika crown Prince Mpumelelo Dube. Ndicho kitu ambacho amekiandika Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeionaje leo performance ya Prince Mpumelelo Dube ukiachia hat-trick ya Stephane Aziz Ki katika uwanja wa KMC Complex, Young Africans ikipata ushindi mkubwa wa goli 6-1 dhidi ya mwenyeji KMC? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.